Majina naitwa Boniface Richard Marwa, ni mganga mkuu wa mkoa wa Simiyu. Kipekee nishukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha katika siku hii ya leo, lakini pia nimshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kushirikiana na wataalamu katika sekta yetu ya afya kuweza kutuletea madaktari bingwa katika mkoa wetu. Hawa madaktari wanakwenda katika halmashauri zote sita kama nilivyosema, halmashauri ya Maswa, halmashauri ya Busega, halmashauri ya Meatu, halmashauri ya Itilima, halmashauri ya mji Bariadi na halmashauri ya wilaya ya Bariadi. Na watatoa huduma hizo kwa muda wa siku 6 kuanzia leo Jumatatu mpaka Jumamosi. Na huduma zitakazotolewa ni huduma zote za kibingwa, kwa maana ya huduma za upasuaji, huduma za kina mama, huduma za watoto, huduma za magonjwa ya vibofu, huduma za magonjwa ya figo, huduma za magonjwa ya moyo, huduma za magonjwa ya ndani, huduma za kibingwa za usingizi na huduma za kibingwa za masuala ya koo, koromeo pamoja na pua, na huduma za kibingwa za macho na kadhalika. Kwa hiyo huduma za kibingwa nyingi sana zinatolewa katika kundi hili. Hivyo tuhamasishe wananchi wetu wafike katika hospitali. Tumepita na kufanya matangazo kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, kuhamasisha wananchi wafike katika hospitali hizi ili waweze kupata huduma hizo kwa gharama nafuu. Gharama ni zile zile ambazo wamekuwa wakilipia katika hospitali zetu za halmashauri. Hakutakuwa na ongezeko lolote la gharama kwa sababu kwamba madaktari bingwa wamekuja. Gharama ni zile zile. Kwa hiyo hii ni fursa kwao, wanapaswa kuichangamkia na kuwahi haraka sana.
Tunatembea kwa ajili ya kuhudumia wananchi wa Simiyu, na hii ni awamu ya mwisho kulingana na mpango wa serikali. Tutakuwepo hapa muda wa siku 6 tukiwahudumia wananchi. Tunahudumia wananchi na kutembea hivi kwa sababu ni serikali imepanga mpango huo kuwafikia wananchi kwa karibu zaidi ambao hawana uwezo wa kuweza kupata mabingwa kwenda kama Bugando, KCMC au Muhimbili au Mloganzila, lakini tunawafikia kwa karibu zaidi kwa ajili ya matatizo yao mbalimbali ambapo wataona wataalamu mbalimbali.
Hivyo nitoe rai na wito kwa wananchi kujitokeza katika hospitali zote za wilaya katika mkoa wa Simiyu ili kuweza kupata ushauri na huduma za kibingwa ambazo